Mtazamaji wa TN TV, Baraza la Ushauri la Wazee la Mkoa wa Kagera likiongozwa na Mzee Clement Nshelenkuzi limewatembelea wazee wenzao wanaolelewa katika kituo cha kulelea wazee cha Kilima kilichoko halmashauri ya Bukoba mkoani Kagera, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Pamoja na mambo mengine, wazee hao wameshiriki pamoja chakula cha mchana, michezo mbalimbali ikiwemo ngoma pamoja na kubadilishana mawazo. Hapa napata nafasi ya kuongea na baadhi ya wazee hao akiwemo Mzee Clement Shelenkuzi pamoja na Mzee Pius Ngeze. Jina langu ni Arnold Kelembo, sawa kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Wewe ni kwamba sasa ni zaidi ya miaka 20 tangu wazee tuna fikiri ya juu ya wazee kuwa na wazee kwa maisha ya uzee, kwamba maisha ya mzee ni maisha ambayo ya kawaida kwa binadamu. Unazaliwa, unakuwa na utakufa. Kwa hiyo hiyo ni sequence ya maisha ya binadamu kwamba uzee unakuja, uwe kijana uwe mtu mzima, lakini jua kwamba wewe ni mzee, kwa sababu uzee haukwepeki, nasema hivyo. Na msemo wetu sasa hivi ni hivi, wazee walikuwepo na leo wazee tupo, na kesho wazee watakuwepo, hamtakuwepo. Kwa hiyo hiyo mambo haya nimeyafanya kwa muda sasa karibu miaka 10 katika sehemu mbalimbali, kimkoa, kiwilaya, kitaifa. Na mwaka jana tumefanya hiyo kimkoa katika wizara, katika wilaya ya Misenyi. Tulipata watu wengi zaidi ya 2000 kule Misenyi. Sasa mimi nimekwisha kuwa mzee miaka 89, nina watoto, wajukuu na vitukuu. Kwa hiyo siku hizi nimezipita. Alafu katika maisha nilivyosafiri katika nchi nyingi sana duniani, nimeona wazee wanavyo pata shida na wazee mahali pengine wanavyofanikisha mambo hayo. Hayo mambo labda nimeiga toka Ulaya, lakini ni kwamba sio Ulaya tu, hata hapa tulikuwa tujakazania wazee kuwatunza, namna ya kuwatunza, namna ya kuishi nao. Kwa hiyo mambo hayo nimeiga katika nchi mbalimbali na naona kwamba nifuatishe katika nchi hii, kwa sababu kuna watu ambao ni wazee ambao hawajiwezi kabisa kabisa, maskini. Alafu bahati mbaya ni kwamba wazee walipokuwa vijana wamezaa watoto, watoto wamekwenda shule, wamesomesha, watoto wamekwenda kupata kazi katika miji mikubwa, wanapata vyeo, lakini wanasahau walikotoka, wanasahau wazee, anasahau baba yake, mama yake. Kwa hiyo jambo hilo nimekuwa nalo kwa miaka mingi mno, na tangu mwaka 1995 tumekuwa katika chama cha Saidia Wazee Karagwe na Kyerwa, na tukaingia katika mfumo wa LPG, ndio tukajua masomo ya wazee, masomo ya familia, masomo ya wazee, wazee wanataka nini, je, wanasaidiwa vipi katika maisha yao, kwa nini wapate shida mpaka wafe na shida hizo hizo.
Mnapokutana na wazee hivi kama jana mlivyokutana, ni mambo gani mnayafanya labda?
Kabla ya jana tulikwenda siku mbili kuangalia wazee wanavyoishi, kuona kwamba tumekwenda huko kuanza kuwaonana na wazee, kuzungumza na wazee, kujua shida zao ya wazee, kuwa nao, tumezungumza nao, tumecheza nao ngoma nao, tumekula nao, tumekunywa nao, ingawa hata ni maji, lakini tumekwenda nao na kuwapeleka kwa kitu cha kuwafariji. Tumepeleka junia viwili mchele yofurahi na wale mchele ama wali, wazee haya wanasema mchele. Tumepeleka mbuzi ili nao wakachinje mbuzi. Wameona furaha, wamefarijika. Tumeimba nao, tumecheza nao ngoma za Kihaya, za Kiswahili. Kila mtu akawa anacheka. Kwa hiyo moyo wangu jana umelala umefurahi, hata leo nimelala usiku sikuamka mpaka saa 1 leo.
Nini ambacho unaweza ukaiambia jamii katika kuwa karibu sana na wazee, hasa wale ambao wako kule labda wanalelewa?
Ni kama senta kama hizo zisiwe kwamba ni senta za serikali, hapana, jumuiya iwe na mahali pa senta kama italazimika, ili wale hiyo senta hizo ziwe karibu katikati ya watu, watu wanawatembelea, wanakwenda kuwaona, na kuwasalimia, kuzungumza nao. Itaboresha maisha ya yule mzee amepelekwa katika senta.
Ilikuwa ni furaha kubwa, si kwa sababu tumefanya sherehe pale, lakini kwamba vilevile tumekutana na wazee wasiojiweza. Lakini hata sisi wazee ambao tunajiweza tuko nje, ilikuwa ni furaha kukutana na wazee wenzangu wa miaka 70, 60, 80. Kwa hiyo tulijumuika pale, tumecheka, tumefurahi, na nikajifunza vile vile huko salamu zao zinasema wazee, halafu wanaitika walikuwapo, tupo na wataendelea kuwapo.
Nilifurahi sana kujifunza huo msemo na kuwakumbusha pia kwamba hao ambao sio wazee, iko siku watakuwa wazee, na ndio wanaoambiwa kwamba wazee wataendelea kuwapo milele na milele.
Ndio. Kwako ni funzo gani ambalo umetoka nalo kule baada ya kufika kuwaona wale wazee?
Funzo ni kwamba kuna makundi ya wazee. Kuna wazee wasiojiweza, wasio na watu wa kuwatunza, wasio na watu wa kuwapa faraja, ndio ambao wametunzwa katika kituo kile cha Kilima, na viko vituo vingine nchini ambavyo ni kwa ajili ya kuwasaidia wazee wasiokuwa na watunzo wa kuwatunza. Kwa hiyo mimi nifurahi kufika kuona hicho kikundi.
Ndio.
Lakini kuna kundi lingine ambalo halipo pale kwa siku ya jana, na hilo ni la wazee ambao wanatunzwa lakini hawapati matunzo mazuri, hawana vyanzo vya mapato, lakini wanaishi hivyo hivyo, lakini siku zinapita. Na hao ndio wale ambao si watumishi, hawakuwahi kuwa watumishi wa serikali, hawa mashirika ya umma. Kwa hiyo wamestaafu, wamezeeka, lakini hawana pension, hawana kiinua mgongo, hawezi tena kwenda mashambani kulima, kutafuta riziki. Hao nao wapo, na ndio ambao wamekuwa wakipata sauti kupitia viongozi wao kuwajali. Kundi la mwisho la wazee ni wazee ambao wana nafuu zao. Kwa mfano, wako wazee ambao walikuwa ni watumishi wa serikali, wa mashirika ya umma, wa waajiri ambao walikuwa na utaratibu wa kuingiza kwenye mifuko ya jamii, wanapata pension kila mwaka. Hao nao wapo, hali zao si mbaya sana kama za kundi la kwanza na hata la pili.
Nini wito wako kwa jamii tunapomalizia katika kuhakikisha kwamba pengine wanapata wasaa kwenda kujumuika na wazee, kusherehekea na wazee, kufurahia na wazee, lakini pia kuwasaidia wazee?
Mimi mwito kwa jamii ni kuendelea kuwasaidia wazee wasiojiweza. Na mimi natoa mwito kwa viongozi mbalimbali, kwa vijana, kwa makundi mbalimbali, kuwasaidia wazee katika vikundi vyao, katika makazi yao ambayo yameanzishwa ama na serikali au na mashirika yasiyokuwa ya serikali kama vile madhehebu ya dini mbalimbali, wangewasaidia hapo. Lakini siishii hapo, wako na wazee wengine wasiokuwa katika makambi ya wazee wasiojiweza, wako vijijini, mijini, ambao kusema kweli wanahitaji msaada. Mimi naomba Watanzania na hasa wale ambao wanaojiweza na wasiojiweza, kila mtu kwa kiasi chake wajitoe kuwasaidia wazee ambao ni wahitaji, na wako wengi nchini, hasa upande wa Tanzania bara. Huo ndio ombi langu, ndio ushauri wangu kwa wale wenye uwezo, wale vijana, wale wenye moyo wa kusaidia. Lakini na mwisho natoa mwito tena kwa vijana, watoto, watu wazima, kuwajali na kuwasaidia watu wazazi wao. Ni dhambi kubwa sana kutowasaidia wazazi katika umri wao mkubwa. Wanaachwa. Utasikia yuko mzee anataabika, lakini alisomesha. Wako wanakula si kuku kwa mrija huko Mtwara, Dar es Salaam mji, lakini wazee wao katika hali mbaya, hana pa kuishi, hana pa kula, ni shida shida. Tukumbuke kwamba iko na siku tutakuwa wazee, lakini watoto mlipe fadhila kwa kuwatunza wazazi wenu, baba na mama.